Nena pamoja nami Mwenyezi Mungu, nipate kibali machoni pako kunena na watu wako neno lako lenye uzima milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. Tazama nasimama mlangoni, ninabisha. Mtu akifungua mlango, nitaingia kwake, tena nitakula naye pamoja nami. Tazama nasimama mlangoni, ninabisha. Mtu akifungua mlango, nitaingia kwake, tena nitakula naye pamoja nami. Bwana Yesu, Yesu anagonga, fungua mlango wako aingie. Bwana Yesu, Yesu anagonga, fungua mlango wako aingie. Gongo, gongo, fungua mlango wako aingie. Gongo, gongo, fungua mlango wako aingie.
Asanteni sana wanakwaya. Nachukua nafasi hii kuwasalamia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Mwokozi.
God is good all the time.
All the time. God is good and that is his nature.
Nawaletea salamu kutoka familia yangu, mke wangu na kijana ambaye tuko pamoja naye, ambaye wakati wako likizo mrefu wako nyumbani, hawakuweza kufika kuwa pamoja nasi. Nafikiri wameshiriki katika kanisa letu la nyumbani ya St. Stephen Chepkoilel. Na pia salamu nyingi kutoka kwa wachungaji, tulikuwa pamoja na wao Tuesday wakati ya mkutano ya wachungaji na Wakristo wengine ambao wanajua kanisa hili, na salamu nyingi kutoka kwao. Msipokee katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa pamoja nanyi tena siku ya leo kwa ajili ya ibada hii ya ushirika mtakatifu, na pia baadaye vile tumetangaziwa tutakuwa tunashiriki public participation, na tunashukuru kwa hizo harakati ambayo imewekwa katika kanisa hili ya watu kuweza kusemezana na kuchangia yale ambayo wanataka kufanyia Mungu. Bwana asifiwe. That one shows you are a unique church. Muko kanisa ya kisasa na tunawashukuru kwa ajili ya hayo. Shukrani tena ni kwa sababu ya makaribisho yenu, sisi tukiwa wachungaji, yale mitaa ambayo tumeweza kuwatembelea, we are overwhelmed by your love, your welcoming na jinsi mnatunza wachungaji wenu. Sisi tukiwa wachungaji tunawashukuru sana, tunawaombea na tunasema tunawapenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka uambie aliye kushoto kulia, wachungaji wanakupenda. Uambie wachungaji wanakuombea. Bwana asifiwe. Hiyo ndio insurance yetu, tunawapenda na tunawaombea. Hata tusipokuwa manyumbani mwenu, mjue ya kwamba muko katika mioyo yetu.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiwa na upendo na ushirikiano mwema, kazi ya Mungu inaendelea mbele. Tunawashukuru pia kwa kazi ambayo mnafanyia Mungu. Tunatambua kazi yenu hasa ya matoleo, kwa sababu tunashiriki kila mmoja wetu kwa njia moja ama nyingine, jinsi Mungu amekubariki. Na tunashukuru kwa ukarimu wenu kwa Mungu, kwa sababu kila wakati mumeshikilia juu kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndio mnatambuliwa hata kwa uaskofu, na wote ambao wanajua St. Mark's Huruma wanawatambua na wanashukuru Mungu kwa ajili yenu. Ombi letu tu ni ya kwamba baraka hizo ambaye Mungu anawabariki mtayatunza na mtayashikilia. Bwana asifiwe. Tunasema you jealously guard it. For example, kama Mungu amekubariki na familia nzuri, ni wajibu wako kuombea na jealously guard your family kuona ya kwamba imesimama imara. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukifanya hivyo, Mungu atazidi kuwabariki na atazidi kuwaimarisha kila wakati. Kwa sababu ya saa, somo letu ya siku ya leo tulisomewa Zaburi ya 91, 1 mpaka 2, na tukaenda 14 mpaka 16. Psalm 91 verse 1 and 2 and 14 to 16. Nitaomba uweze kuangalia, sitasoma, lakini nitagusia maneno ambaye Zaburi hiyo inasema juu yake. Sisi wote tunapotafuta mahali pa kuishi, kama ni nyumba ya kujenga ama kununua plot ama mahali ya kukodesha ili uweze kuishi, jambo la muhimu sana katika maisha ya kila mmoja wetu ni security. Unaangalia unasema, sehemu hii ambaye naenda kuishi iko namna gani security wise? Hivi majuzi tumeitwa kwa mkutano katika mahali tunaishi na mzee wa mitaa wetu, kwa sababu familia moja mwizi alikuja akafungua usiku mlango na akaiba TV, akaiba television, simu na vitu zingine electronic gadgets ya familia hiyo, na hawakusikia kwa sababu labda the security ya area hiyo si nzuri. One month or 2 months ago tuliambiwa na yule ambaye anaishi katika shamba letu la Acres of Diamond ya kwamba wakati walikuwa kanisani, mwizi aliingia katika nyumba yao na kuchukua TV na vitu zingine. Why? Because labda kuna insecurity. Kama kuna insecurity ya wizi ama ya kuumiza watu, ni jambo ambaye it is a concern. Lakini Mungu anasema katika Zaburi hii ya 91, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Yeye ambaye anakaa, Mungu ambaye analinda Israeli, ambaye halali wala asinzii. Kama kuna insecurity ama kuna wasiwasi ya kwamba mahali tunakaa saa zingine si nzuri, lakini Mungu jinsi inatuambia katika Psalm 127 verse 1 and 2, Mungu asipolinda mji, walindao wakesha bure. Mungu asipojenga nyumba, wajengao Tunafanya kazi bure. Why? Kwa sababu security ya kweli ni ile ambaye inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni Mungu ambaye anaweza kucause. For example, kama kuna shida ambayo ingetokea kwetu, Mungu anaweza kucause mvua inyeshe or something happen such that that event cannot happen, kwa sababu tunaamini katika Mungu. Na leo ningependa kusema ya kwamba katika Mungu kuna security ya kutosha, na kuna pia msaada wa kutosha, na kuna uponyaji, ama there is salvation for those who trust upon the Lord. Bwana asifiwe. Inasema wale ambaye wanakaa Mungu akiwa ndani yetu na sisi tukiwa ndani ya Mungu, tunajua ya kwamba tuko na msaada kamili, Mungu ambaye hawezi kushindwa. So what we need, we need the presence of God in our lives. We need the presence of God in our place of residence. We need the presence of God in our families. Tunahitaji Mungu katika mahali popote tulipo. Na tunapohitaji Mungu, basi ni lazima tumtafute. Tunapokuja katika ushirika kama huu katika kanisa, tunapomtumikia Mungu, hapo ndio Mungu hukutana pamoja nasi. We need to fellowship with God every time, always. Tuwe na ushirika na Mungu wetu, kwa sababu tunakutana na Mungu katika ushirika. Tunaposhirikiana kama Wakristo, Mungu hupatikana mahali hapo. Tunahitaji kuomba. Maombi is a weapon. Prayer is a weapon for a Christian. Ukiuliza Mungu na kuomba, na Yesu alifundisha wanafunzi wake a very simple prayer, na akasema jinsi unapoanza kumsifu Mungu na hasa kuambia Mungu, leo mapenzi yako yatendeke katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Najua tunapoomba na kuambia Mungu mapenzi yako yatendeke katika maisha yetu, hakuna mtu anahitaji jambo mbaya. But tunapoambia Mungu mapenzi yako yatendeke, we expect God. Saa zingine tunajaribiwa na magonjwa na mambo zingine, hata kifo. Na as a Christian, that one must not surprise you. Ni uchungu, yes, but we must be ready for it. Bwana asifiwe. Wangapi wako ready kwa kifo? Mkono juu. Hakuna. Kwa sababu sisi wote tunataka kuishi milele na hata milele. And that is our Christianity contradict our faith. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Tunasema mbinguni kuna furaha ya milele, kuna mambo mazuri, but still hatutaki kuacha hii dunia. We still want to stay here. That is why tunapoomba tunaambia Mungu mapenzi yako yatendeke. Yatendeke kwa yale ambaye ni mema, but we must be ready also kwa yale ambaye si mazuri, kwa sababu yanatukujia tukiwa binadamu. So there is importance, ama kuna maana ya kuomba Mungu hasa katika maisha yetu. Tunapoomba Mungu, He is our God and our Father. Na nakumbusha ya kwamba ukiwa na mtoto mdogo akiwa shuleni na akiwa mahali popote, akichokoswa, anasema nitaambia nani?
Mama.
Baba yangu. Hakuna mtoto ambaye anaamini baba yake anaweza pigwa na mwingine. Na ukifanya mistake, ufanye uchokozi alafu upigwe. Na ukiwa na mtoto, hiyo mtoto hata respect the rest of his life unajua. Bwana asifiwe. So ukiwa na watoto, be very careful. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtoto anaamini baba is everything to me. Anani protect, anani defend na ananiprovidea.
It is the same thing na Mungu Baba wetu. Tunamtrust, tunajua ya kwamba atatudefend, atatuprovide na atatuachilia. Bwana asifiwe. Na hakuna siku ambayo Mungu anaweza kushindwa. Amen.
Amen.
Na kwa sababu ni Baba wetu, tunapomuita, tunapotumtegemea, tunapo submit kwake, hatatuachilia kamwe. And we have witnesses. Wale wamefanya kazi ya Mungu, wale wamejitoa kwa kazi ya Mungu, hawajaregret mpaka leo, mpaka Yesu arudi. Katika verse 2 inatuambia ya kwamba Mungu ni kimbilio letu, ni ngome yetu aliye imara. So we need to trust him. We need to submit to him. Kwa nini nasema ni ngome? Na ninakumbuka wakati kumekuwa na mzozo katika nchi jirani yetu ya Kenya. Kuna wakati mzozo imeendelea, ingawa sasa imepungua kule Somalia, and Somalis were many, walijaa Kenya. Wengine walikuwa Nairobi, walikuwa Eldoret, walikuwa Machakos. Kuna wakati mzozo ilikuwa Uganda. Wangapi walifundishwa na Ugandan teachers? Hata mimi nilifundishwa kwa high school. Very few of us. 80s, late 80s, wakati ya Idi Amin, kabla Museveni kuingia, many Ugandans walikuwa refugees kwa Kenya. Na wale walikuwa na papers walipewa kazi. Wengi walikuwa ni walimu na walifundisha. Kwa nini? Kwa sababu walitoroka kutafuta amani. South Sudan walikuwa hapa, hata wengine maaskofu wamekuwa Kapsoya, ingawa uaskofu wao iko South Sudan. Kwa sababu ya nini? Wanakimbilia usalama. Hivyo tukikimbilia Mungu, hapo ni mahali ambaye kuna usalama yetu. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini watoto wakilia ni mzuri? You know it is good watoto wakilia. It is a sign of life, eh? Bwana asifiwe. Kuonyesha kwamba kuna uhai. So usikasirike hata watoto wakilia wakati mahubiri inaendelea. So Mungu wetu ni Mungu ambaye tunamkimbilia, and we are assured of security, we are assured of protection. Jinsi wengine walikuwa wakikimbia wakitorokea Kenya. Na ni lazima tuamini ya kwamba our assured security inapatikana kwa Mungu. Na tumtrust ya kwamba God will not let us down as an individual, as a family, as a church, as a country. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikimaliza, I know many, many, many of you, you don't expect me to finish saa hii, lakini leo tulikubaliana kwa sababu ya mambo mengi tunayo, ni lazima tufupishe kila kitu. Nimesema ya kwamba tunapojiachilia kwa Mungu, we are assured of our security. We are assured of salvation. We are assured of eternal life. Tunapo fellowship with God, Mungu akiwa pamoja nasi na sisi tuwe pamoja na Mungu, tunajua ya kwamba kuna usalama. Tunapomtumikia Mungu, Mungu anatulinda na anatuprovide kwa sababu anajua our needs. So tukiwa kanisa, tumtegemee huyu Mungu kwa sababu kamwe hawezi kutuangusha, kamwe hawezi kutuachilia kwa sababu anatupenda. Mungu azidi kutushikilia wewe binafsi katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna jambo moja ambayo nataka kumalizia. In life, hakuna kitu mbaya kama ku lose hope. You should not lose hope.
In anything that you do, kwa sababu there is a tomorrow. Bwana asifiwe.
Amen.
Despite of difficulties ile unapitia, unaweza kupitia kwa majaribu, unaweza kuona maisha ya songi, hakuna tofauti, lakini mtu ambaye ni Mkristo anajua kuna kesho, na kwa sababu Mungu iko, wakati moja Mungu atasikia maombi yako.
Amen.
Na with hope utashikilia imani ambaye Mungu amekusaidia, utashikilia familia yako, utashikilia kanisa na utashikilia nchi yako, because we know there is tomorrow and tomorrow will be better than today. Bwana asifiwe.
Amen.
In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit.
Amen.